Maimuna sehemu ya 7. Karibu msikilizaji, tusonge mbele na simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna, ikiwa leo ni sehemu ya 7. Maimuna anaendelea kutusimulia maisha yake yale ambayo ameyapitia.
Inaonyesha mnawasiliana sana na mume wangu siku hizi, mna ukaribu sio? Nikasema hapana dada. Alisema nilivyompigia mchana kuuliza chakula ndio akasema mchana harudi, ila usiku ndio nipige hivyo. Haya, mie nikaangie chipsi. Nikasema sawa. Dada akasema watoto wanarudi kesho, nataka wapikie pilau mchana na mimi sitotoka kesho, nadhani vile ni weekendi na mume wangu atotoka. Nikasema sawa. Nilipika nikamaliza, nikaandaa meza, nikamtumia meseji Shemu, sasa kuwa yuko wapi, chakula tayari? Akasema yuko jirani tu anakuja na ameniletea zawadi. Nilifurahi sana kweli ya kuchelewa. Alirudi, mimi nikavaa kitenge nikamsevia chakula, na siku hiyo dada hakusema kitu alivyoniona na kitenge. Tulikula huku dada akimsemia mambo ya kibiashara zake, na Shemu alimjibu tu kiufupi, aha, okay sawa. Walivyomaliza, Shemu alipanda chumbani, mimi nikasema dada, nimesahau kuandaa kitanda. Dada akasema achana nacho kuanzia sasa, nitakuwa naandaa mwenyewe. Mimi nikasema sawa. Alipandisha naye chumbani, mara meseji ikaingia katika simu yangu imeandikwa, mke wangu, sijalala bado, nakuja kukumbatia huko huko chini, sawa? Nikacheka nikajibu sawa. Mimi nilikuwa naosha vyombo muda huo, akaja kweli akanikumbatia muda wote sasa hivi na kuwaza wewe tu, tutakutwa bebi. Akasema usijali mke wangu. Kesho dada akasema atakuwepo, mbona? Shema akasema usijali, mimi nitawahi mazoezi kabla sijatoka, naanza na wewe. Nikacheka nikasema sawa. Tukabusiana kisha akanipa zawadi yangu, ilikuwa ni cheni ya kiunoni. Akasema vaa hiyo baby, mimi napenda sana. Halafu kesho kutwa Jumapili nataka utoke ukaenjoy mahali, sababu mimi nitakuwa Bagamoyo kwenye kikao cha kikazi. Mke wangu nataka na wewe uende bichi yoyote ukale utulie, sawa? Nilimalizia vyombo vyangu na kwenda kulala. Asubuhi huwa najua muda anaoendaga mazoezi. Niliwahi kuamka nikaingia bafuni kuoga, asije nikuta na jasho la jana. Nikiwa bafuni, Shema alikuja kama kawaida. Kila alichokuwa na kihitaji nilimpa kule kule bafuni, akaridhika na kuondoka zake. Penzi lilinoga mno na kuenjoy tu. JP alinipa pesa na uzuri dada naye alitoka na wanaye, sijui walioenda wapi. Mimi nikajiendea Coco Beach kuenjoy. Nilikula na kunywa kisha nikaamua kwenda ufukweni sasa. Nilikaa zangu ufukweni huku maji yananipiga miguuni, sababu nilikuwa naogopa sana kuogelea, sina ujuzi. Sasa nikiwa nashangaa baharini, mara kakaja katoto kazuri mno kama Kaarabu hivi, kakike kana nywele ndefu, kamebanwa vizuri sana. Kakakaa jirani yangu huku kanalia. Nikaanza kujikanyaga sasa Kiingereza nasema baby, baby what? Kakaniangalia macho yake mazuri mno, japo macho yenyewe kama makali hivi. Kakaonyesha baharini. Nikaona mpira umebebwa na mawimbi. Nikasema mpira wako ule. Kakatikisa kichwa kuitikia, mbona umeenda mbali na mimi naogopa maji. Nikasema ukiupata utanyamaza mtoto mzuri. Akatikisa kichwa kukubali. Nikasema kaa hapa hapa nakuja. Ngoja nikaufuate sawa. Kakatikisa kichwa tena huku kanalia. Hapo nikajitoza kutembea baharini. Sasa nikatembea, naona maji yananifikia kwenye magoti. Mpira unaenda tu mara maji ya mapajani. Ha, mpira unaenda mara kiunoni. Nikaona hapo nitakufa. Nikarukia nikadumbukia mzima mzima. Bahati nzuri nikaudaka, nikarudi nao nimeloa hapo mwili mzima. Yule mtoto kuona nimerudi nao ndo natoka kwenye maji, akawa ananifuata huku amefurahi. Nikasema ukicheka unakuwa mzuri. Akasema wewe si ulikuwa unaogopa maji? Nikamtizama nikajiuliza kajuaje? Ni kama kalijua nimejiuliza. Kakasema nimekuona unavyoingia kwenye maji kwa woga. Nikacheka nikasema kwa ajili yako, kwa ajili yako sijaogopa. Akanikumbatia nikasema umekuja na nani huko mtoto mzuri? Kakasema na mama na anko. Nikasema wako wapi? Akasema siwaoni. Nikasema twende basi tukawatafute. Akasema sawa. Tukaanza kutembea ufukweni huku nimekashika mkono na nimekabebea mpira wake, kenyewe kana ruka ruka. Huku tunatembea, tulienda umbali mrefu sana. Yaani hakukuwa na watu tena hapo.
Tuko ufukweni hadi nikaanza kuogopa, nikasema mbona huku hakuna watu? Katoto kakasema mama yule pale. Kweli ghafla mama, nilikuwa sijaona mtu mbele, kulikuwa hakuna mtu, ila nikamwona mdada mrembo wa Kiarabu akawa anatuchekea huku naye anakuja sasa kutulaki. Hawa watu wazuri mno. Kale kabinti kakaniachia mkono, kakamkimbilia mama yake, kisha kakasema umemuona rafiki yangu eh? Mama yake akasema ndiyo mzuri. Kakasema anko yuko wapi? Nataka muone. Mama akasema anko wako sijui hata kaenda wapi. Akanisogelea akasema asante kwa kuniletea mwanangu. Nikasema usijali, mimi naomba niwache maana muda umeenda. Akasema sawa. Kale kabinti kakashuka kwa mama yake, kakanikumbatia na kunipa kidude fulani kizuri kama kimkebe cha rangi ya godi hivi. Akasema haya mafuta nayapenda, yatakupa rangi nzuri sana. Nikasema asante. Akasema wewe ni rafiki yangu sasa. Nikasema ndio. Mama yake naye alifungua kipochi chake akanipa box, akasema hiyo ni perfume, najua utaipenda, ina harufu nzuri sana, uwe unaitumia usiku ukioga, unapaka mafuta ya rafiki yako na perfume kule wakati unataka kulala, utakuwa unanukia moja kwa moja dia, na hii haishi haraka, ni matone mawili tu. Sina kingine cha kukushukuru mpenzi. Nikasema usijali, mimi nimempenda rafiki yangu tu. Akasema sawa. Nikasema hai bye. Wakaniaga nikaanza kuondoka. Nilivyofika kwa mbele, kale kabinti kakasema bye Maimuna. Nikasema bye baby. Nikaondoka moja kwa moja hadi kupanda zangu daladala hadi nyumbani. Nilifika nyumbani sasa ilikuwa jioni, lakini hakukuwa na mtu. Nikaoga nikabadili nguo, ndio nikashika simu. Sasa nakutana na meseji kibao na simu nyingi za Shem Darin. Nilishtuka, mbona sikuziona wakati nipo na kale katoto? Hata sikusikia simu inaita wakati nilikuwa nimeweka loudspeaker. Nikaona nisome zote zilikuwa za malalamiko kuwa nafanya nini sipokee simu. Ikabidi nimpigie. Alipopokea akasema uko wapi? Nikasema nipo nyumbani baby. Akasema nipo getini. Akakata simu. Shemu aliingia akiwa amekasirika sana. Akasema ehe, ulikuwa na nani na unafanya nini? Mbona simu zangu hazipokelewi wala message hazijibiwi? Mai baby, huwezi amini, simu iliingia maji ikastaki ikawa haipokeleki. Hata sasa hivi nimeweka kwenye mchele ndio imekubali kupiga. Nilidanganya. Shemu akanitizama kisha akasema nitakupa simu mbili. Safari hii ujinga kama huo usijerudia tena. Nikasema sawa baby, nisamehe. Akanikumbatia akanibusu na kunipandisha kwenye kikabati kifupi jikoni. Wakati anataka kuendelea na mambo yake, ghafla geti likafunguliwa. Shemu akaacha akasema dada yako huyo. Mimi nikashusha pumzi maana nilikuwa naogopa sana. Alipandisha chumbani, mimi nikaanza kupika. Dada aliingia na watoto wake kisha akaniita, nikaenda sebuleni. Akasema shemeji yako karudi? Nikasema ndio karudi, muda sio mrefu. Akasema ha. Muda huo huo akawa anashuka, nao watoto wakamkimbilia wanaita baba baba. Shemu aliwazuia kumdandia mwilini. Dada akasema he, mme wangu mbona hivyo na watoto? Shemu alimtizama kwa dharau dada kisha akasema mke wangu, naomba niletee maji ya kunywa. Aliongea huku ananitizama mimi. Mimi nikasita kwenda kwa dada, akanyanyuka kama anataka kwenda jikoni. Shemu akasema Mai, sinaongea na wewe. Mimi nilistuka sana nikasema sawa Shemu. Shemu akasema umeniitaje Mai? Hebu rudia, umeniitaje? Nikasema Shemu, si nikukataza kuniita hivyo wewe. Umekuwa na kiburi siku hizi. Dada akasema he, sasa unataka kuitaje? Shemu akasema wewe ulimwambiaje? Mai, nasubiri unijibu. Mimi hapo natetemeka nikasema sawa mme wangu. Kisha nikamwangalia dada. Dada alinikata jicho kali sana. Mimi nikaenda kuleta maji, nikapiga magoti na kumpa Shemu yale maji. Alipokea akaanza kunywa huku ananitazama. Alivyomaliza nikatoa jagi na glasi nikarudi jikoni. Shemu akapandisha juu, mara dada akaja jikoni. Ghafla akasema kuna nini kinaendelea nikiwa sipo Mai? Nikasema kitu gani dada? Akasema nini kimetokea pale? Kumbe ushakatazwa kumuita Shemu, nataka kujua kwa nini na ilikuwaje na kwa nini hujaniambia. Nikasema dada, mimi. Kabla sijamaliza dada akasema unanitania wewe, unanizunguka eh? Kuna vitu naongea na mme wangu Mai nikiwa sipo, si ndio? Mai, usinione mimi mjinga. Mimi nina roho mbaya sana kuliko shetani.
Nilikukataza kumtega, ulikuwa unaendelea eh? Wataka unimwagie ugali wangu wewe? Kwa nini mume wangu awanyali watoto wake vile na mimi akuite wewe mke wake? Hebu kwanza nipe simu yako sasa hivi. Nilishtuka simu ina meseji za Shem na sikufuta. Dada akasema, husikii au? Nimesema nipe simu yako. Alinisogea na kuingiza mkono mfukoni mwa pullover nililovaa na ndio niliweka simu. Nilijikaza nikasema, dada, mimi unanionea bure, sina mawasiliano yoyote na Shemu, na hiyo ni leo kaniambia nisimuite Shemu wakati nimemkaribisha alivyoingia. Dada akasema, nipe simu yako usikii. Mimi nikawa naikatalia, tukaanza kunyang'anyana. Mara Shemu aliingia akasema, kuna nini hapa? Mimi nikaitia simu kwenye sufuria la maji makusudi, kisha nikasema. Dada aligeuka kunitizama, maana muda huo alikuwa anamtazama mume wake. Shemu akauliza tena, kuna nini? Dada akasema, tulikuwa tunacheza na mdogo wangu mume wangu, nimekuta anaongea na mtu na simu, ndio nikawa namtania, niona akawa nakataa. Nahisi kapata bwana sasa hivi Mai, na nimeambiwa kuna kijana anakuja kuja sana tukiwa hatupo hapa nyumbani na anaonekana na Mai. Mimi nilishangaa dada kwa nini anadanganya. Shemu alinitazama akasema, Mai, maji ya moto hayatoki bafuni, hebu chemsha niletee bafuni. Dada akasema, naleta mme wangu. Shemu akasema, nimesema Mai. Kisha akaondoka. Dada akanitazama akasema, Mai, nilishakuambia ulikolala wewe mimi ndiko nilikoamkia. Unataka unipande kichwani eh? Kinyago nimekichonga mwenyewe, unataka kunitisha sio? Angalia sana msichana, wewe umekuja mjini na basi la jioni, jua limezama. Mwenzako mjini nimezaliwa na nimekulia hapa hapa. Usinitie kidole cha jicho dogo, utajuta maisha yako yote. Endelea na kuambia, jua kabisa sasa hivi macho yangu haya yapo kwako, kila hatua umenisikia eh? Walikuja wenzako tena mapapa wa mji, walishindwa sembuse wewe. Nyani niliyekutoa polini mwenyewe, nikakufundisha kuoga na kuvaa. Endelea. Akanisonya kisha akatoka. Niliogopa, mbona picha linaungua mapema na sina hata pesa za kujitegemea. Na Shemu kwa nini anafanya haya? Nifanyaje sasa? Niliwaza nikaona hapana, hapa natakiwa nipate ushauri, na mtu pekee nimemzoea ni yule dada wa saluni anayenisukaga, yule Alice. Nilichemsha maji ya Shemu kisha nikapeleka juu. Muda huo dada kanuna yupo sebuleni busy na simu. Nilimkuta Shemu kitandani, mimi nikapitiliza bafuni nikaweka maji. Shemu alikuja akataka nikumbatia, mimi sikupenda, nikasema naomba niache Romani. Naona kabisa unataka niuawe mimi humu ndani na mke wako kwa mambo yako unayoyafanya sasa. Naomba niache, sitaki tena kuwa na wewe. Shemu akasema hapana Mai, usiseme hivyo, hapana. Nikasema nimesema niache, usikii? Huna mapenzi na mimi. Naona unanitumia kunogesha ugomvi wako na mkeo. Chochote mlicho nacho kati yenu pambana nacho mwenyewe, mimi nisihusishwe. Niliondoka chumbani kwake nikashuka zangu chini. Dada akanikata jicho tu na hakusema kitu. Nilikereka, sikutaka mimi nianze maisha ya hofu wakati sina kitu. Nilimaliza kazi zangu, nikaenda chumbani kwangu nikaoga nikalala. Hapo nishasahau zawadi za katoto ka Kiarabu na mamake. Niliamka zangu mapema, nikavaa mtenge, nikaenda kufanya kazi zangu. Shemu alitoka chumbani akiwa amejiandaa, nyuma yake mkewe aliyekuwepo. Niliwasalimia wakajibu. Shemu akasema, nitakuletea simu baadaye Maimuna, huwezi ishi hapo unalea watoto na kupika bila simu. Nikasema asante Shemu. Daasma akasema, afu kweli hivi ile itakuwa ilikufa eh? Nipe nikakutengenezee. Nikasema niliweka chaji ikatoa moshi. Shemu akasema hebu kailete. Nikaenda kuichukua nikampa huku nimetoa laini yangu. Wakaondoka wote. Sikujua hata walienda wapi. Nilibaki na watoto. Nikamwandaa wa shule akaenda, nikabaki na mdogo. Nilivyomaliza kazi nikaoga na kwenda saluni huku nikiwa na mtoto mdogo Alice. Alikuwa ameshafungua akasema, niambie best vipi? Nikasema nina shida sana.
Naam, tunahitimisha hivyo sehemu ya 7 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna.
Endelea kuwa karibu na chaneli yetu ya Hazina ya Simulizi ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni Maimuna.